Mimi nimesema kabisa hapa juu marufuku kukaa mtu. Ukiwepo wewe hawakai. Wanasubiri wewe uondoke, basi ndio kila mtu anakuja anakaa. Kitavunjika hichi mpaka utakuja utavunja na msingi wenyewe utautia kreki.
Mbona unalalamika lalamika nini?
Nalalamika nini? Wewe hey, sasa mbona mijombo haijaosha kule unakuja kukaa chini huku ndo unafanya nini sasa?
Mume wangu mtaona.
Alafu wewe mbona tangu umepata hii simu umekuwa kiburi humu ndani, huoshi vyombo, hupigi deki, hufui, umeacha kufanya kazi umekuja kwa. Kwanza umeipata wapi hela kununua simu kama hili? Wewe simu umeipata wapi? Simu kubwa kama hili unalipata wapi?
Mume wangu si nimenunua.
Unanunua wapi? Unatumiaje simu kama hili na wakati mimi mwanamume wako na kiswaswadu miaka yote, wewe simu kama hiyo umeipata wapi? Hela kununua simu umeipata wapi?
Hela kwa vikoba mwenyewe nimepokea nimeenda kununua.
Kikoba hicho kikoba gani? Mimi tangu nizaliwe sijawahi kuona hata kibubu ndani. Wewe unacheza kikoba, kikoba gani cha? Mimi kutwa tangu nazaliwa simu ya kwanza kiswaswadu mpaka nakufa kiswaswadu. Wewe hiyo simu umeipata wapi simu kama hilo, simu likubwa kama hilo? Kikoba gani hicho kinachotoa hela? Nitakupa kibubu na mimi uniwekee.
Mume wangu siku hizi mwanamke akiba mwenyewe najiwekea 200 200.
Nakupa buku, uniwekee 200 200 na mimi baada ya mwaka uniletee TV. Haiwezekani. Wewe simu kama inaita. Hii namba si mpya hii. Haiwezekani. Na kile nitakurudisha kwenu.
Subiri sasa.
Wewe simu mpya kwa nini watu wakupigie?
Sasa wewe unajua huyu nani sasa unakata huo?
Simu mpya imekuja jana, simu atafuo bado hiyo tayari unaanza kupigiwa pigiwa simu na watu ajabu ajabu. Ndio walokununulia simu hao.
Mimi mume wangu, mimi nimesema hela ya kikoba.
Anapiga tena.
Mume wangu bwana kupokelea na simu tangu lini?
Huyu mshike. Hajanijua na atanijua. Wewe ndio unapigia wanawake za watu na ndio ununua simu hii, si ndio?
Baba, umejitambulisha vizuri sana. Baba, mimi baba mkwe wako.
Ah! Baba yangu shikamo. Shikamo baba mkwe. Oh, I say yupo huyu bibie, yupo huyu hapa. Shikamoo bibi. Tunashukuru Mungu bwana wazima. Huyu hapa huyu yupo bwana mzee. Samahani bwana yupo da. Bamkwe.
Halo, shikamoo baba.
Da bwana mzee.
Marahaba mwanangu. Mimi sio baba baby. Nimejiongeza hapo eh.
Hey baba unaumwa?
Nini tena?
Naumwa sana mwanangu. Sasa wewe nani hapo jichetue nini kanyagia kanyagia ni kama naumwa nimelazwa Muhimbili ikiwezekana hoi hoi, yani napumulia mipira yani akuruhusu utoke. Tuje tumalizane.
Sawa babangu, hamna shida, nakuja sasa hivi.
Nani anaumwa tena jamani, tena mnataka kunivuruga?
Sasa hivi nakuja.
Nani anaumwa?
Oh, baba anaumwa, baba anazidiwa. Afa ni upo mjibujibu vibaya kama mind wewe. Subiri sasa nikifika huko utaelewa lawama zangu.
Anaumwa nini? Na bwana nisamee na yeye. Sasa napangeni mimi nitajuaje? Kimbia sasa, nauli unayo?
Nauli nayo ndio.
Basi oh. Sasa utapanda boda boda hapa utakuwaje sasa?
Mimi naenda kuchukua mbele.
Bwana anaenda mimi nakuja kunipa taarifa nipigie simu. Nini hapa kumbe napiga piga makelele, kumbe naye mzee anaumwa. Naye mzee kapiga wakati mbaya, kapiga watu tunagombana na mzee bwana naye. Basi unipigie. Mzee naye bwana anapiga simu na namba ngeni. Mke anauma. Mimi naona namba ngeni kidogo kinataka kunichoka nikiza. Huyu nani? Na kwanza kwa nini baba mkwe naye anapiga simu namba ngeni? Na kwa nini mimi namba si?
Ah, mwamu.
Hiyo nimekuwaje tena huko?
Eh?
Mshazika?
Nini tena?
Maana naona mmekuja na mambo mawili. Huyu mbona naye kaisha sasa hivi?
Ah, mwamu, acha masiara bwana.
Mnamu kama moja.
Hizi pigo tu za kisasa za siku hizi.
Haya, hebu kwanza karibuni. Maana tena naona mimi sasa naona kama mnanitia kelele.
Asante sana. Asante sana. Karibu mke wangu.
Na nyinyi bashasha mnalitoa wapi? Mshazika?
Dada!
Wewe basi huyu kashaanza koko koko koko. Dadako kafika hapa, simu imepigwa, nimeipokea mimi mwenyewe. Mzee anaumwa wa leo wa kesho. Sasa mnaponiambia sijui mshazika bado, mimi naona mnanichanganya.
Babangu mimi.
Ndiyo mzee, baba mkwe.
Wewe, mimi mbona sikuelewi?
Mzee anaumwa. Dada yako katoka hapa sasa, kapita njia hii.
Subiri kwanza shemeji. Subiri basi kwanza. Eh?
Kwani mzee alikuwa anaumwa nini?
Subiri. Umeona? Mimi mguu huu unaouona nimetoka nyumbani, baba nimemwacha nyumbani, bi mkubwa nimemwacha nyumbani, na muaga pale naenda kwa dada na kwenda kumwangalia na shemeji.
Naam. Mzee yuko nyumbani. Mzima wa afya?
Ndio.
Alafu unashindwa kujiongeza shemeji eh? Nyumbani huku dada huku anafuata nini?
Yaani baba mzima wa afya tumemwacha nyumbani anafanya shughuli zake.
Mzee hakoi, habanji, hana mafua.
Anaumwa saa ngapi?
Ah, nilichokigundua mimi shemeji, wewe hauna pesa.
Hana hata mafua.
Matusi.
Shemeji, tafuta pesa. Soma tu, nakwambia ukweli. Maisha sasa hivi tafuta pesa ndio umiliki mwanamke kama yule.
Shemeji unanitukana matusi ya nguvu.
Ah, namtukana.
Ehe, sasa sikia. Nishamuona. Ngoja, kaeni hapo. Kaeni hapo. Nimnyoshe. Hapo, hapa.
Wapi?
Jificheni hapa chini, tulieni hapa.
Ah ah, Mungu
Kaeni hapo ndani. Watanijua sasa, watanifurahia. Haiwezekani kumbe nakuja ananidanganya hapa sasa leo na mbele ya mdogo wake. Talaka 7. Hii.
Anamwaga mabusu mbele yangu na hajaniona huyu mshenzi. Ngoja. Akiniona atajuta kunifahamu. Mimi naua mtu. Haiwezekani. Sina hata panga hapa. Nani mwenye shoka yangu? Mwanamke mshenzi kabisa huyu. Fanya haraka.
Mume wangu.
Za huko.
Za huko yani sio nzuri. Ila yani kwa sababu hayupo tuseme tu nzuri. Mume wangu baba hali yake mbaya.
Babako mzazi?
Hali yake mbaya mbaya mbaya. Yani hapa nimekuja tu nipate ruhusa yako mume wangu nichukue na nguo zangu mbili tatu niende kule. Maana kule nimemwachia kaka na wifi. Yani wana si unajua tu yule mtu mzima afu mimi ndo mwanae pekee wa kike.
Babako mzazi wewe?
Ndiyo, sasa kwani hapa mume wangu tunamuongelea nani? Mbona unataka kufanya mambo kwa mengi? Mimi hapa tu niruhusu nipite ndani.
Kwa hiyo umekuja kufuata nini?
Nimekuja kuomba ruhusa afu tena nichukue nguo zangu mbili tatu niende kwa sababu
Nauli unayo? Ushapewa?
Nauli sina.
Kwa hiyo unataka nini na nini?
Nauli.
Nguo tena basi.
Yani nauli na nguo mume wangu mbona hivi?
Kaa chini hapo usubiri.
Sasa basi fanya haraka kwa sababu
Sasa mbona una kimuhemuhe kama unataka kufa? Si umesema unataka nauli?
Babangu sasa.
Sasa usubiri nikuletee hiyo nauli. Kichwa kaba niyo.
Baba kula hajisikii vizuri.
Njoo. Sasa kwani wewe umesema wewe umemwacha na watu wanamuuguza? Njoo lete nauli. Nauli imekuja. Mgonjwa anauguzwa na nani? Umemwacha na nani huko nyumbani?
Sasa kaka na ngoja naomba kama unakuja.
Wewe mbona hujamwambia kama unaenda kwa bwana?